Somo la leo,
Today's sermon,
tembea katika nuru.
walk in the light.
Tembea katika nuru.
Walk in the light.
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Wow. Kila mmoja na njia yake.
Everyone has his or her own way.
Watu wana njia zao.
People have their own ways.
Lakini hawa watu ambao wanatembea katika nuru,
But these people who walk in the light ni hatari.
they are dangerous. They are very dangerous.
Ni hatari sana.
They are untouchable.
Hawaguswi.
They are unshakable.
Hawatikiswi.
They are unmovable.
Hawayumbishwi.
Who are they? Those who are walks in the light.
Hao ni kina nani? Ni wale wanaotembea katika nuru.
Not in darkness,
Si katika giza, katika nuru.
in the light. Injili, waraka wa kwanza wa Yohana.
The book of First John.
Waraka wa kwanza wa Yohana
The book of First John,
sura ya kwanza.
chapter 1,
Tuanzie mstari wa kwanza.
from verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza.
The book of First John chapter 1, verse 1.
Lile lililokuwako tangu mwanzo.
That which was from the beginning.
Lile.
That.
Sio hile.
Not Not that.
Sio yule. Lile.
That.
Lililokuwako tangu mwanzo.
Which was from the beginning.
Tulilolisikia.
That which you have heard.
Tuliloliona.
That which you have seen.
Kwa macho yetu.
With our eyes.
Tulilolitazama.
That which we saw.
Na mikono yetu ikalipapasa.
And our hands touched.
Kwa habari ya neno la uzima.
Concerning the word of life.
Hello.
Hello.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, tusome wote kwa pamoja. Soma, soma.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama, na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Kwa habari ya neno la nini?
La uzima.
Kwa habari ya neno la nini?
La uzima.
Neno la uzima. Lile lililokuwepo tangu mwanzo ni lipi hilo? Lile lililokuwepo tangu mwanzo ni lipi? Yohana sura ya kwanza.
The book of First John.
Fungua Injili ya Yohana sura ya kwanza. Hapo weka kamba.
Open the book of John.
Weka kamba hapo. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
The book of John chapter 1 verse 1.
Tukiwa tumefika tuseme tumefika prophet.
Tumefika prophet.
Are you there?
Yes, prophet.
Yes, man of God.
Are you there?
Yes.
1, 2, 3.
Yes, prophet of God.
Let us read the Gospel of John verse 1, chapter 1 verse 1. Let's read.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
In the beginning was the Word. And the Word was with God.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
And the Word was God.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa
Mungu.
And the Word was God.
Naye neno alikuwa Naye neno alikuwa
Mungu.
And the Word was God.
Mstari wa pili.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
He was in the beginning with God.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
All things were made through him. And apart from him, nothing was made that has been made.
Wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Hakikufanyika chochote?
That has been made.
Kilichofanyika.
Okay, weka kamba hapo. Rudi waraka wa kwanza wa Yohana.
Go back to the book of First John.
Weka kamba hapo, rudi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Lile lililokuweko tangu mwanzo. Alafu Injili ya Yohana imetuambia hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Na neno.
Neno.
Word.
Kwa lile lililokuwepo tangu mwanzo maana yake ni nini?
Neno.
Neno.
The word.
Hello.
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 Lile lililokuwepo tangu mwanzo tulilolisikia,
That we have heard.
tuliloliona, manake hili lililokuwepo tangu mwanzo lilikuja likaonekana.
That which we have It came and we saw it.
Manake hili neno lilikuja likavaa mwili, likaja likaonekana, watu wakaliona, watu wakalitazama, mikono yao ikalipapasa.
That means this word. It came and wore flesh, and we saw it. People saw it. People looked at it. Their hands touched it.
Wangapi wanamkumbuka Tomaso? Hello.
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 Aliyesema mpaka mimi nipitishe vidole vyangu ndipo niamini. Alipowatokea milango imefungwa, madirisha yamefungwa, akaja bap, akaambia ni mimi, sio mzimu. Tomaso, lete kidole chako, weka hapa.
Akagusa kwenye matundu. Hello.
Hello.
Hili neno ni nani?
Who is this word?
Hili neno ni nani?
Who is this word?
Sema Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo wa
Jesus Christ of Nazareth.
Wow. Mama, nimefurahi kukuona my lovely mama.
Mama, I'm happy to see you, mamangu mpenzi.
Thank you. I love you.
Nakupenda.
Mstari wa pili.
Verse 2.
Anasema na uzima huo ulidhihirika nasi tumeona.
And the life was revealed and we have seen.
Tena twashuhudia.
And we testify.
Watu wanashuhudia, kashuhudia hapa sasa hivi kwamba tangu amefika hapa na kumjua huyu Mungu hajaumwa wala haja
Since when he came and knew this God, he has never been sick.
Ugua.
Na mimi nashuhudia nina mwaka huu wa 11 wa 12 tangu nimemjua Mungu wa PJ One Touch sijaumwa wala sijaugua.
And I testify. I have the 12th year. Since I knew the God of PJ One I've never been sick.
Oh yes.
Na sitarajii kuumwa wala kuugua.
And I shall never be sick or fall ill.
Never.
Sitarajii kumeza kidonge cha aina yoyote.
Never.
Wala usikae kuja kusikia kwamba nitaumwa au nitaugua. Never and ever. Never. Acha waumwe ambao hawajui, lakini mimi ambaye najua, lakini wewe ambaye unajua, acha wahangaike, acha, acha, acha. Where the sickness?
Where?
Where the sickness?
Where?
How?
How?
Inaanzaanzaje? Ugonjwa unaanzaje kunikamata mimi hapa?
How?
Mwingine anasema huyu anakufuru, mwingine yes, mimi hapa. Ugonjwa kwanza unasimama maili mita 10,000 kule. Alafu unapiga hesabu, nitamwingiaje huyu? I know who I am.
Oh, wow.
Nafahamu mimi ni nani.
Na kwa sababu I know who I am, namjua ninayemtumikia, that's why I'm giving you what I have.
And because nafahamu mimi ni nani, I know the one I serve. Ndio maana nawapa kile nilicho nacho.
Sikia, it is useless and it is hypocrite.
Listen. Haifai kitu. Na ni unafiki.
Uje unaumwa nikuwekea mkono upone, alafu mimi niumwe.
It is nonsense.
Hii inawezekana vipi? Unaweza ukampa mtu chakula wakati wewe unashinda njaa?
How?
Sasa ikiwa unakuja unaumwa, baba naumwa, mgongo, kichwa, alafu be healed in Jesus mighty name. Alafu mimi mwenyewe eti naumwa.
Wow. How?
Never.
Never.
Wale pale wale, never.
Never. Even yes, daddy, never.
Even you.
Never.
Never.
Alivyo baba ndivyo alivyo mwana.
Umenena vema. Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Oh yes.
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Leo utajua.
You shall get to know today.
Okay, anasema na uzima huo ulidhihirika nasi tumeona. Tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
And we testify and declare you the eternal life, which was with the Father and was revealed to us.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I came so that they may have life and have it abundantly.
Bring it on, daddy.
Teach, man of God.
Mstari wa 3, hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Maanake kama ambavyo sisi tunaishi, kama vile ambavyo hatuumwi, kama vile ambavyo hatuugui, kama vile ambavyo tunastarehe,
Just as the way we live, just the way we don't get sick, we don't get ill.
Oh, wow.
mpate kushirikiana nasi. Mwanzo tulikuwa hatujui, mimi, my sisters, my brothers, tukakutana na mtu wa Mungu PJ One Touch ambaye anatembea katika nuru, ambaye analijua neno na kuliamini.
We met the man of God, PJ One Touch, who was walking in the light, who knows the word and believe in it.
Akatufundisha akaambia, wanangu sikilizeni, ukimjua Mungu hakuna kuumwa wala kuugua.
And he told us, my children, listen. If you know God, you shall not get sick or ill.
Tukamwamini, tukaanza kutembea katika njia, tukaanza kuishi katika neno.
We believed him. Started walking. We started living in the word.
Ghafla tukaanza kujishangaa, siku ya kwanza inapita, mara mwezi, mara mwaka, miwili, mitano, 7.
Suddenly, one day has passed, a month, a year, 2 years, 3 years.
Leo wengine miaka 13, 14, 15 imepita, hawaumwi, hawaugui.
Oh, yeah.
Kama ulikuwa unasumbuka na magonjwa, I'm telling you, I'm telling you, lazima yaseme bye bye.
If you are struggling with diseases, nakwambia, nakwambia, they must say goodbye.
After this service,
Baada ya ibada hii,
after this service, sickness, disease, infirmity, bye bye.
baada tu ya ibada hii, magonjwa, maumivu, kwa heri.
Okay. Anasema hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba. Angalia, na ushirika wetu ni pamoja na Baba. Manake kama alivyo Baba ndivyo na sisi tulivyo, pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kaparamatehe. Na ushirika wetu pamoja na Mungu Baba, pamoja na Yesu Kristo.
Our fellowship is with the Father and his Son Jesus Christ.
Watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana.
Two people cannot go one way only if they agree.
Manake hauwezi kushirikiana na Yesu Kristo kama wewe haupo kama Yesu Kristo.
You cannot have fellowship with Jesus Christ if you're not like Jesus Christ.
Lazima uwe kama yeye ili muende, ili mzungumze lugha moja.
You must be like him so that you can go together, so that you can speak one language.
I'm challenging you. Yes. I'm bringing it on.
We hear you well, man.
Na haya mstari wa 4, na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Sikia. Mimi babangu mtu wa Mungu PJ One Touch, nampigia Mungu wake magoti.
I, my father, the man of God, PJ One Touch, Hannah his God.
My brothers, my sisters, furaha yetu ni kuona ya kwamba nyinyi mnayaishi maisha ya Kristo.
Kaka zangu na dada zangu, our joy is to see people live the life of Christ.
Ndio furaha yetu sisi.
That's our joy.
Unaposema kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unaenenda vile vile ambavyo yeye alikuwa.
When you say the Lord Jesus Christ is the Savior of my life, you go the same way as the way he was.
Si imeandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 6? Yeye asemaye kwamba yuko ndani imempasa enende vile vile kama ambavyo alienenda. Sasa yeye, ulishawahi ona wapi kwenye Biblia Yesu aliumwa? Ulishawahi ona wapi kwenye Biblia Yesu ameombaomba, ameshinda njaa? Aliposhinda njaa alifunga, sio kwa sababu hana chakula.
Teach, teach, man of God.
Walk in there.
Tembea katika nuru.
Okay. Mstari wa 5. 1 2 3, soma soma.
This is the message you have heard.
Ehe. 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 Wala giza lolote hamna. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia. Habari ipi?
This is the message you have heard.
Umeangalia hapo juu. Umeona habari ya Kristo Yesu.
You have seen the message of Christ Jesus.
Ndio habari tuliyoisikia sisi.
That's the message that we heard.
Na ndio habari ambayo tunawahubiri.
It is the message that we preach.
Na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
This is the message you have heard from him and announced to you that God is light and in him is no darkness at all.
Okay. Pale ulipoweka kamba, hebu rudi tena. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4.
John chapter 1 verse 4.
Hii ndio habari tuliyosikia kwamba Mungu ni nuru. Yesu Kristo ni Mungu. Maanake ni nuru. Sasa rudi Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, 1 2 3.
Go back to the Gospel of John chapter 1 verse 4.
Tumefika eh? Kwa sababu tuliweka kamba, kwao ni rahisi tu, unachukua kamba unaweka upande wa pili.
Turn back your wrap.
1 2 3, soma soma.
1, 2, 3, read.
Na ndani ya endelea. Na ule uzima ulikuwa nini? Ulikuwa nini?
Nuru ya watu.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Alafu na sisi tunawahubiri habari hiyo hiyo ya Mungu ya kwamba ndani yake hamna giza, kuna nuru.
And that life was the light of the people. And we preach the same word that in him there is no darkness, there is light.
Alafu hii nuru ni uzima kwa watu. Halo? Halo?
Hello.
Sasa ndio maana tumecelebrate. Wangapi wako ndani ya Kristo?
How many are in Christ?
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
In him there was life. And the life was the light of humanity.
Hello?
Hello.
Hello.
Okay.
Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Giza lolote hamna. Haliwezi kutokea. Halitakuja kutokea. Mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi
zote.
Halo.
Hello.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini.
Listen to me very careful.
Habari ya nuru hapa na giza haizungumzii dhambi. Halo. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Inazungumzia uelewa na ufahamu unaoondoa ujinga ndani yako.
It is speaking The understanding
Listen to me.
Nisikilizeni.
Wanaoenenda katika nuru, manake wanaona kila eneo kwa sababu ya nuru.
Who walk in the light, they see everywhere because of the light.
Manake wanayajua kwa sababu ya nuru.
They know because of the light.
Wanaoenenda gizani kwa sababu ya giza hawajui wanaenda wapi.
Who walk in the dark because of the dark, they do not know where they are going.
Hawana uelewa wa nini kinaendelea.
They do not have understanding of what is going on.
Hawana uelewa wa nini kinafanyika.
They have no understanding of what is going on.
Bring it on, man of God.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Hawana uelewa, ni wajinga.
They do not have understanding. They are foolish.
Hawajui nini ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani.
They do not know what Jesus Christ did on the cross.
Kutokujua nini ambacho Yesu Kristo alikifanya au alikuja kwa ajili ya nini, maanake ni kuenenda gizani.
Not knowing what Jesus Christ did, it is walking in the darkness.
Kutokujua haki zako kama Mkristo, Mungu amekupa nini,
Not knowing your rights as a Christian, what God has given you, who you are in Christ Jesus, you walk in the darkness.
wewe ni nani katika Kristo Yesu, unaenenda gizani. Hello.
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 Haizungumzii dhambi, kwa sababu kitendo cha kuwa ndani ya Kristo tayari ushasamehewa dhambi.
It is not speaking of sin. Because the act of being in Jesus Christ, you're already forgiven.
Naye Wakolosai 1:13, naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza. Halo. Alitukomboa kutoka katika nini? Nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna nini? Ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Baada ya kusamehewa dhambi ni nini? Unapompokea Kristo tayari, automatically dhambi zako zimewekwa msalabani.
When you receive Jesus Christ already,
Automatically.
your sins are kept on the cross.
Automatically. Nini kinabaki? Ni wewe kuenenda sasa na kujua ya kwamba wewe ni nani katika Kristo Yesu. Sasa usipojua, manake unaenenda gizani, people of God.
If you do not know, that means you are walking in the darkness, watu wa Mungu.
Usipojua ya kwamba Yesu Kristo alikuja ili wewe uwe na uzima, yeye afe wewe uishi, yeye afe maskini wewe uwe tajiri, unaenenda gizani.
If you do not know that Jesus Christ came, so
I'm teaching. I'm teaching. Fungua Waefeso.
The book of Ephesians.
Waefeso. Asante Yesu Kristo. Waefeso sura ya 4
Ephesians chapter 4
mstari wa 17.
verse 17.
Alisema, njooni kwangu nyinyi msumbukao na mizigo, magonjwa, umaskini, mambo ya dunia hii, maumivu, mikwamo, vifungo, nami nitawapumzisha. Sasa umempokea Yesu Kristo, magonjwa yalikuwepo afu bado yako pale pale, vifungo pale pale, umaskini pale pale, mikwamo pale pale. Sasa kulikuwa na haja gani ya kumpokea Yesu Kristo? Wakati kuokoka ni kutoka kwenye hatari na kuingia kwenye usalama. Hello.
Hello.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Tumefika eh? 1, 2, 3. Soma, soma. Ehe.
Ehe.
Msienende kama mataifa wanaenda,
Kama mataifa waenendavyo. Ehe.
katika ubatili wa nia zao.
Ubatili wa nini?
Wa nia zao.
Maandiko yanasema ninyi msienende kama wao ambao hawamjui Kristo, katika ubatili wa nia zao. Ehe, endelea. Ambao
Ambao
akili zao zimetiwa Akili zao zimetiwa Halo.
giza. giza.
Ndani yake Mungu kuna nuru, hakuna giza.
In God there is light, no darkness.
Halo. Akili zao zimetiwa giza. Ehe, endelea. Nao, rudia tena.
Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu.
Kwa nini wamefarakishwa na uzima wa Mungu?
Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
Kwa sababu ya nini?
Ya ujinga.
Ambao unatokana na nini? Sema giza.
Darkness.
Darkness.
Giza.
Ujinga. Jamani, si neno la Mungu au?
Oh yes.
Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu. Maanake magonjwa kwao kawaida, kuumwa kawaida, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kushindwa kumwamini Kristo na yale ambayo ameyafanya.
Oh yes. Teach it, teach man of God.
Unalisoma neno la Mungu ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima kisha tunao tele, alafu unasema ah, lakini kuumwa kawaida. You are stupid. Watu hawa wananiamini kwa mioyo yao, kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na
These people believe me with their hearts, with their mouths, but their hearts are far away from me.
Manake Yesu anazungumza, yes, tunaamini, tunaamini, afu ndani hofu imejaa, uoga umejaa, mashaka yamejaa, wanapinga kile ambacho wanakiamini.
Jesus Christ is speaking.
Open your mind, man of God.
I open it right now. Mgeukie jirani yako, mwambie tembea katika nuru.
Tembea katika nuru.
Walk in the light.
Mwambie tembea katika nuru.
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Usitembee katika giza.
Do not walk in the darkness.
Usitembee katika giza.
Wanaotembea gizani ni wale ambao hawajui chochote, wajinga.
Those who walk in the darkness are those who know nothing. They are foolish.
Halo.
Hello.
Maandiko yanasema, Yesu Kristo anasema angalieni haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtauona uzima ufalme wa Mungu. Haki yenu isipozidi, ikiwa Mafarisayo wapo ambao hawamwamini Yesu Kristo alafu maisha yao safi, wengine hata kuumwa hawaumwi, alafu wewe unayemwamini Yesu Kristo unaumwa, haki yako na yake ipi wapi na wapi sasa? Alafu unasema nimehesabiwa haki kuwa sawa na Mungu. Mungu kila siku yuko pale pale, haumwi, haugui, habadiliki, maisha yake ni constant. Powerful God.
Oh, wow.
Mungu mwenye nguvu.
Amazing.
Unamwamini Mungu katika namna ya akili.
You are believing God in a carnal mind.
Unasoma neno la Mungu katika namna ya akili.
You are reading the word of God in a carnal way.
Unasoma neno la Mungu na maandiko unanukuu kabisa.
You read the word of God and the scriptures you it is written
Imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zangu katika mwili wake juu ya mti, ili nikiwa mfu kwa mambo ya dhambi niwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Alafu unasema kuumwa ni kawaida. You are stupid.
Teach it, teach it, Papa. Bring it on, man of God.
Tembea katika nuru.
Walk in the light.
Sema nakataa kutembea katika giza.
I reject to walk in the darkness.
Nakataa kutembea katika giza.
Sema nakataa kutembea katika giza.
I reject to walk in the darkness.
Nakataa kutembea katika giza.
Unaweza usinielewe, lakini siku zinakuja Roho wa Mungu atafunua akili yako, utanielewa.
Amen.
Utaelewa.
You will understand.
Unamjuaje Mungu uliye naye?
How do you know the God that you have?
Unamjuaje Mungu wako?
How do you know your God?
Ni Mungu wa namna gani?
What kind of God is he?
Mwingine anakuambia namjua Mungu wangu, namjua ninayemtumikia.
One can say, I know my God, I know whom I serve.
Alafu inapotokea dhoruba kidogo, tayari mahangaiko tele kwa sababu ya giza.
And then when a storm comes, because of darkness.
Wanaomjua Mungu wao, wanaotembea katika nuru, hawateteleki.
Those who know their God and those who walk in the light, they are not shaken.
Haijalishi wanaona nini, haijalishi wanakutana na nini, hawateteleki.
It doesn't matter what they see. It doesn't matter what they meet. They are not shaken.
Halo.
Hello.
Kuenenda katika giza na kutembea katika giza ni kuto kumwamini Mungu na kumtilia mashaka katika neno lake.
Walking in the darkness and walking in it is not believing in God and doubting God in his word.
Unaweza usizini, usiibe, usifanye nini, usifanye nini, lakini ukishindwa tu kumwamini Mungu katika lile ambalo amelisema. Maandiko yanasema Mungu analiheshimu sana neno lake kuliko jina lake. Amelitukuza sana neno lake kuliko jina lake. Alafu mara ushindwe kuliamini. Hey, wagenda.
Oh.
Telling you. Unaenda na maji. Hii dunia ina mambo mengi sana ya mjinga.
In this world has so many things of the devil.
Mengi sana.
So many.
Ili kuyashinda,
For you to conquer them,
ili kuyaepuka, unahitaji kumwamini Mungu kupitia neno lake, lile ambalo Mungu amelizungumza kwa neno lake.
for you to escape them, you need to believe God through His word, what He has spoken through His word.
Wangapi wanamwamini Mungu hapa?
How many believe in God here?
Wangapi wanamwamini Mungu hapa?
How many believe in God here?
Angalia mikono, mikono mingi. Alafu umkute mtu, upate picha mtu akiwa chumbani kwake au makazi kwake. Alafu kakutana na situation fulani. Oh my God. Mungu tu akuonyesha kwamba hebu mtazame huyu, huyu akiwa kanisani anaonyesha mkono anasema ananiamini. Hebu muangalie, kuna kidhoruba hicho anakipitia, muangalie pale alipo. Tungekuwa tunaombeana rehema kila siku. Sema tembea katika nuru.
Tembea katika
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Walk in the light.
Unajua jinsi gani we Mungu anakupenda?
Do you know how much God loves you?
Unafahamu jinsi gani Yesu Kristo anakupenda?
Do you know how much Jesus Christ loves you?
Hakuna mwenye upendo kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili ya ndugu zake. Unafahamu ni gharama gani imelipwa pale msalabani? Unafahamu umenunuliwa kwa thamani? Sasa unashindwa vipi kumwamini Mungu kupitia neno lake? Unashindwa vipi kuamini kile ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani? I'm telling you, tutaulizwa.
Nawaambia, you'll be questioned.
Tutajibu.
We shall answer.
Wewe utamwambia nini Mungu?
What are you going to tell God?
Ya kwamba Mungu, kweli nilisoma neno lako.
That God truly I read your word.
Yes, andiko fulani sehemu fulani nasema hivi na hivi.
A certain scripture says so and so.
Lakini ni shetani tu.
But it's only the devil.
Shetani? Shetani? Who is shetani? Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Sema tembea katika nuru.
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Sema tembea katika nuru.
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Kutembea katika nuru ni kuyajua yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu
Walking in the light. It is knowing all that God has done for us and live in them
na kuyaishi na kuyafanyia kazi.
and acting upon them.
Ni kumwamini Mungu katika lile ambalo Mungu amelifanya.
It is believing in God in what God has done.
Ukishindwa kumwamini Mungu katika lile ambalo amelifanya, manake wewe
If you fail to believe God on what He has done, that means you're in the dark, you do not know.
upo gizani, hujui. Manake hujui Mungu amefanya nini kwa ajili yako.
You do not know what God has done for you.
Manake hujui Mungu anakuonaje.
You do not know how God sees you.
Hujui nini Mungu amefanya kwa ajili yako.
You do not know what God has done for you.
You are in darkness.
Uko kwenye giza.
Okay. Can you read this First John? Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 6.
If we say that we have fellowship with Him and walk in darkness.
Darkness.
Yes, darkness.
Darkness. Darkness. Now, can you tell us that darkness in Greek?
Darkness. The word darkness in Greek means that it means
Means?
A night of darkness.
a night of darkness, of darkened eyesight or blindness.
Blindness. Dark sight.
Metaphorically, of ignorance, respecting ignorance.
Of what? Of what?
Ignorance.
Not of sin. Make wengi wanajua kwa sababu giza basi zambi. Kwa sababu giza zambi. No, darkness, ignorance.
Kwa sababu ya kupuuzia.
Wanaoenenda gizani ni wale ambao wajinga, hawajui yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yao. Wanaoenenda nuruni ni wale ambao wanajua nini ambayo Mungu amefanya, maanake wanauelewa, wanajua mambo gani yamefanyika kwa ajili yao. Halo. Okay, waraka wa kwanza wa Petro. Fungua hapo hapo, shikilia Biblia yako. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili.
The book of 1 Peter chapter 2 verse 9.
You must know who you are.
Lazima ujue wewe ni nani.
In order to walk in the light, you must know who you are.
Ili kutembea katika nuru lazima ufahamu wewe ni nani.
You must know what God has done for you.
Lazima ufahamu yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 9 tumefika, eh?
Yes, man of God.
1 2 3, soma soma.
Bali ninyi ni mzao mteule.
But you are chosen generation.
Bali ninyi,
Ni mzao
A chosen
je, wewe
mteule.
generation.
unajijua kama ni mzao mteule wewe?
Oh yes.
Do you know that you are a chosen generation?
Unajijua kama ni mzao mteule? Manake mzao ulioteuliwa, manake umechaguliwa huo
A chosen generation.
na Mungu mwenyewe, haujapigiwa kula.
And God himself.
Wanaoteuliwa hawapigiwi kula. Halo, halo, halo.
Hello. Hello.
Hello.
Mzao mteule manake mzao ambao haujapigiwa kula na malaika. Mungu mwenyewe ameteua. Kama ambavyo rais anateua wabunge wateule, mbunge wa kuteuliwa hajapigiwa kula. Is the favor. Kwa kadri ambavyo rais anaona ya kwamba yes, huyu nikimweka kwenye position hii atafaa, kwa namna ambavyo rais anapendezwa, anaona kwa namna ambavyo Mungu alipendezwa akaona ya kwamba unafaa wewe, akakuteua.
Ni upendeleo.
Ehe, wewe ni mzao mteule. Ehe,
Ukuhani wa kifalme.
A royal priesthood.
ukuhani wa nini?
Wa kifalme.
Achana na makuhani wale wa Agano la Kale. Wewe ni kuhani wa kifalme.
You are a royal priesthood.
Manake wewe una jukumu la kuwaongoza wengine. Wangapi wanajua hili? Unafahamu kazi ya kuhani? Alafu unajichukulia kawaida. But I'm not blaming you. It is because you are walking darkness.
Siwalaumu kwa sababu mlikuwa mkitembea katika giza.
Ehe, endelea. Taifa takatifu.
A holy nation.
Takatifu.
Watu wa milki ya
Mungu.
A peculiar people.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke wapi?
Gizani.
Gizani.
Umeitwa utoke gizani, alafu wewe bado unatembea katika giza. Umeitwa utoke kwenye ujinga, alafu bado umebaki kwenye ujinga. Unaungana na wasiomjua Mungu, anasema kuumwa kawaida, na unasema kuumwa kawaida, kuumwa kawaida. Mtu hello. Kawaida sasa kusema ni mpango wa Mungu. Sikia, Mungu hataki watu wake aliowazaa kwa sura mfano wake waumwe wala waugue wala wafe.
Oh yes.
Mungu hajaumba, hajatuumba tuwe hivyo, hajatuzaa tuyapitie hayo.
Oh yes.
Hakuna ubaya ambao ni mpango wa Mungu. Ubaya wowote ni mpango wa shetani.
Oh yes.
Unaweza kusema ubaya ni mpango wa Mungu. Mungu sio wa mabaya. Hakuna ubaya ambao ni mpango wa Mungu. Asikudanganye mtu. Eti mtu anaumwa yuko hoi kitandani, anataabika, anateseka, anakuambia ni mpango wa Mungu. Kweli mpango wa Mungu mtu ateseke? Maandiko yanasema vipi kwenye Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31? Mungu hatamtupa mtu hata milele. Ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, kwa sababu moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Unawezaje kusema mpango wa Mungu? Mungu anakushangaa, anakutazama hivi, huyu anajijua kweli? Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4 unasema, nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Alafu kila jambo shetani, kila jambo shetani. Asiwajua shetani bwana, umempa shetani nafasi kama ana nguvu kuliko aliye ndani yako. You are stupid. Nazungumza ili ubadilike.
Nayazungumza ili mbadilike. Satan is powerless to you.
Shetani hana nguvu kwako.
Usimsingizie ati kila kitu shetani, shetani. Unampa credit.
Don't say everything the devil.
Badala ya kumproclaim Holy Spirit, badala ya kumtamka Yesu Kristo kwenye maisha yako, muda mwingi unamtaja shetani kana kwamba ndiye ambaye amekuweka hapa duniani.
Instead of kumkiri Roho Mtakatifu, Jesus Christ in your life, most of times you proclaim the devil as if he's the one who's kept on this earth.
Mgeukie jirani yako mwambie shtuka.
Turn to your neighbor.
Tembea katika nuru.
Walk in the light.
Tembea katika nuru.
Walk in the light.
Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mmeingia mjaingia?
We are in.
Sasa kwa nini kujirudisha nyuma? Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Woo! Mara kwa mara umekuwa mtu wa kujihukumu. Unakumbuka makosa ambayo uliyafanya mwanzo. Mara kwa mara umeomba rehema mara 70, sio mara 1000, alafu bado unajihukumu. You are stupid.
Wewe ni mjinga.
You walk in darkness.
Unatembea gizani.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 nasema bali sasa tujiongee katika kiti chake cha enzi, tupate neema ili tupewe rehema ya kutufaa wakati wa uhitaji. Manake unapokosea na kusema tu Baba, forgive me, I'm your son.
Nisamehe.
You are forgiven.
Mimi ni mwanao. Umesamehewa.
Unaomba rehema na kuomba rehema, then you condemn yourself.
You ask for mercy and mercy. Alafu unajihukumu.
Mwambie jirani yako shtuka. Usitembee gizani. Tembea katika nuru.
Don't walk in the darkness. Walk.
Sema asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Sema asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Sema asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Uweponi mwako kuna. Raise up your hands. Amani. Amani yangu na wapeni ni wapando bibi, si kama ulimwengu wapavyo.